Okay, wapendwa, karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata mkono wa ngazi ambao unakuwa na solo isiyolingana. Basi hichi ndio kitambaa chetu hapa, nimekiko mara mbili namna hii. Kwa hiyo nitakunja tena, kitakuwa mara nne ili niweze kutoa vipande vyangu viwili vya mkono. Kwa hiyo ule mkono wa kwanza, kwa sababu hapa tutakuwa tuna mikono miwili, tutakuwa na huu mkono wa kwanza wa juu, halafu kisha utakuja huu mkono ambao ni wa solo. Naona? Kwa ule wa juu sasa una urefu wa 11, ambapo 11 iko hapa. Mimi nitaweka kwenye 12 ili nipate na sehemu ya kushonea. Baada ya hapo nitakwenda kutengeneza duara ya sehemu yangu ya kwapa kama kawaida namna hii. Kwa hiyo nitatengeneza hivyo. Nimeshusha kwenye, ngoja nipime kutoka huku juu, nimeshusha kwenye 4.5, kwenye 4.5. Lakini pia kwa sababu kipande cha mbele huwa kinaingia ndani, kwa hiyo nitapunguza kama nusu inchi namna hii. Baada ya hapo nitapima upana wa chini, ambapo upana wa chini ni 11. Kwa hiyo mimi nitaweka kwenye 6 kama na robo hivi, na ya kushonia huko huko. Baada ya hapo nitaunganisha namna hii. Baada ya hapo nitakwenda kukata huu mkono wangu wa solo wa kawaida tu wa shati. Mimi nawacha hivi, sitakwenda kupunguza hii sehemu, lakini ni muhimu upunguze. Kwa hiyo nitakata na huko, nitaweka pembeni. Ngoja nihakiki upana kwa hapa ni ngapi. Upana kwa hapa ni 10, unaona ni 10 iliyofiti. Kwa hiyo nitakwenda kukunja sasa ili kutengeneza solo yangu. Nitakunja tena, hii ni mara 4. Nitakunja tena itakuwa mara 8, kwa sababu hapa niko nakata solo toboa. Nakata solo toboa. Alafu sasa ni ya vipande viwili kwa sababu mikono yangu tayari ni miwili. Hiyo linganisha vizuri kitambaa, kae poa namna hii. Baada ya hapa nitakwenda kupima kama ifuatavyo. Nitapima mwisho, nitapima kwenye 10 hapa. Kwa hiyo nitazungusha kila palipo na 10, nitazungusha mpaka mwisho, kisha nitakwenda kukata hii sehemu namna hii. Baada ya hapo nitafungua hivi vipande vyangu hivi hapa, nitavishusha kidogo tu kama hii point, nitapima ili mpate kujua nimeshusha ngapi. Kwa hiyo hapa nimeshusha inchi 7, unaona? Na ikumbukwe tumesema ni 10 mzunguko wetu. Kwa hiyo hiyo 10 ukigawa kwa formula yetu ambayo ni ya solo toboa 6.28 utapata huko, lakini mimi hapa nataka tu nipime tu kwa makadirio. Namna hii. Kwa hiyo hii duara niloitengeneza inatakiwa iwe 2.5, kwa sababu hapa ni sawasawa ni mara 4. Kwa hiyo inatakiwa iwe 2.5 kusudi nzima hiyo 2.5 iweze 2.5 mara 4 inakuwa ni 10. Kwa hiyo tuweze kupata ule upana wetu wa 10. Na hapa mimi niko na 2.5. Kwa hiyo ni kama nimeshuka 1.5, 1.5 kote. Nitakwenda kukata hii sehemu. Okay, baada ya kukata hivi unaweza kupima hii sehemu kuihakiki zaidi kama utapata 10. Unaona? Kwa hiyo tutapima namna hii. Unaweza kuona hapa tuko tuna 5.5, imezidi tena kidogo. Kwa hiyo si mbaya kwa na 11. Kwa hiyo unaweza kuona hivi ndio vipande vyetu vya chini. Kwa utakapokwenda kushona kwenye mkono wetu hapa, Huu ndio utakuwa kipande cha juu, kitaungana na sehemu ya kwapa, utaunga mpaka huku. Halafu ukishamaliza hivyo, utakichukua hiki utakishona kwa hapa, unaona. Kwa hiyo utashona hii sehemu, utazungusha vizuri na mkono wetu utakuwa namna hii. Basi ni simple kama hivyo. Kama kuna swali lolote, basi usisite kuuliza. Kwa leo somo letu limeishia hapa. Asanteni.